Malaika, tumerudi NBC. Watani leo wameanza kwa stahili hiyo ambayo wewe umeiona. Unaweza ukasema kwa namna moja ama nyingine, pengine mpira umeutazamaje? Na safari ya watani pengine umeionaje?
Kwanza niseme nimeangalia mpira na mpira umechezwa vizuri kwa timu zote mbili, sio kwa mtani peke yake. Kwa timu zote mbili wamecheza mchezo ambao uliokuwa uko safi. Nimefurahishwa na mchezo wa leo, umechezwa mchezo wa kiustaarabu. Kila mmoja akipata mpira anamiliki kwa staili ya ustaarabu na anashambulia kwa staili ya ustaarabu. Hakuna zile mikunjano mikunjano kama mechi zingine. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na mchezo wa leo. Lakini mtani wetu tulikuwa tunamwombea mabaya au tunamwombea mabaya siku zote katika maisha, ndio iko hivyo. Jirani yako muombee njaa ili kwamba ushibe, kwamba ateseke. Sawa. Lakini kwa huyu kocha mpya ambao leo kaonyesha, niseme kweli, anaitwa Pedro. Pedro nimecheka kwanza ni hii, lakini kuna kitu amekionyesha ambacho najaribu kumuona Pedro kwamba kama akiendelea na staili yake hii anaenda kuibadilisha Yanga Africa, sawa, kurudi ile Yanga ambayo yenye macho matatu. Unajua Yanga Africa mwanzo walikuwa wanasema wakati wa Nabi, sawa, walikuwa wanasema gusa achia twende kwa, maana yake nini? Maana walikuwa na macho matatu, sawa. Mpira akiwa na mtu tayari anajua kwamba akae katika ngo ipi. Lakini baada makocha kuondoka, Nabi na kocha mwingine kuondoka, kilichobakia ni Yanga ilikuwa ni mateso. Pamoja walikuwa wanacheza mchezo wao, lakini ilikuwa kwamba wanafuata falsafa ya Nabi. Lakini mwisho wa siku tumeona makocha wengi wamepita, kocha mwisho kocha Minuno amekaa mechi 4 tu wamemtimua. Sawa. Maana yake nini? Naenda kumuona kocha huyu kwa mechi ya leo, sabu zake alizozifanya zikamletea matumaini mapya. Hii inampa credit kwamba kocha ana kitu. Lakini nimeona tena kwamba leo ameenda tena kumwaminisha Dube ambaye wapenzi wa Yanga Africa na mashabiki wengi wa Yanga Africa wanamuimba Dube, hawataki, wanasema Dube aondoke. Wanasema kwa nini? Wanasema anakosa magoli mengi sana, lakini wanashindwa kufahamu Dube kukosa magoli mengi sio shida. Bado Dube ana msaada mkubwa sana kwenye klabu ya Yanga Africa. Kocha ni mpya, ninaamini hana maelekezo. Ameenda kutudhihirishia kwamba bado Dube ni mtu mchezaji ambaye ni striker mwenye msaada mkubwa sana Yanga Africa. Sasa hii ni kitu ambacho kwamba mashabiki wa Yanga wakawa wakijua kwamba Dube wanapaswa wamheshimu. Kwa hiyo lakini tukienda katika mpira leo ambao umechezwa, bado Yanga Africa ndo wapo kwenye kujitafuta, nadhani wanajitafuta. Ball position kipindi cha kwanza 51 kwa 49 na timu ambayo hao ni Mtibwa. Mtibwa mpanda daraja msimu huu. Wana misimu kibao ambao toka kwa siwezi kuwapa asilimia zaidi ya 51 Yanga Africa kusema kwamba wao wako bora zaidi. Sawa. Ila nitawapa hongera kumradhi. Hata kipindi cha pili ball position ikawa vile vile. Kwa hiyo hongera Yanga Africa ni moja tu. Wameweza kufunga magoli bora zaidi. Yaani magoli ambayo aliofunga Zimbwe Junior kiuhalisia ni miongoni mwa magoli ambayo ni Junior anapenda kuyafunga sana katika michezo. Ni goli bora sana. Lakini pia hata goli la Ukwa, mimi mwenyewe paka nilishika kichwa kwamba why ni yeye, lakini mwisho wa siku nakuja kuona kwamba leo Yanga amekuwa ni bora kwenye kufunga magoli bora, lakini sio Yanga leo amekuwa ni bora katika kucheza mchezo mzima. Amepoteza sana mipira mingi, pamoja kaongoza ball position, pamoja shoot on target kaongoza yeye, sawa. Lakini bado wao Mtibwa wangekuwa na utulivu. Kuna moja ambayo ilipigwa shoot, Diarra alifanyaje? Alitema. Alivyotema kamtemea nani striker. Yule striker naye pia hakuna utulivu. Ule mpira mimi enzi zangu, yani pale kwamba tayari ule mpira unakutoka kwenye nyavuni. Si wewe enzi zangu mimi Malaika, ule mpira tayari Diarra anashika kiuno, mpira uko nyavuni.
Hebu toa ushauri wako sasa. Nini kifanyike kwenye mapungufu haya ambayo umeyaona kama mtani
Kwa timu ipi?
kwa timu ya Yanga?
Sitaki kuwazungumzia mapungufu yao. Mimi Mimi Malaika ni mdau mkubwa, mpenzi mkubwa wa Simba Sports Club. Nikisema mapungufu yao zaidi, maana yake ninawapa akili ya kujirekebisha pale. Watakapojirekebisha watanisumbua. Lazima mtambue, miongoni mwa timu ambayo mimi na kisasi nayo, sawa, ni Yanga Africa.
Lakini tambua miongoni mwa timu ambazo Yanga haipati shida wala isifanye mazoezi lakini inaenda kushinda ni Simba Sports Club. Unataka kuniambia msimu huu kuna mabadiliko?
Sio kwa maana hiyo. Maana hiyo inakuja kwa sababu, ndugu waandishi habari, mna tabia ya kuchochea mambo. Sio kwa maana hiyo kwamba eti Yanga Africa hata kama asipofanya mazoezi kwamba anaweza kumshenyesha Simba. Sio, ila haya yote yanatokana na Simba wenyewe tumekubali kuisaliti klabu yetu. Kitendo cha kufungwa na Yanga Africa mara 6 mfululizo, hii ndiyo shida ilipoingia. Na mimi hapa pahala ambapo panaponiumiza na maswali ambayo najiuliza kila siku sipati majibu kwa sababu za msingi. Wakati Simba tuko na bosi, Yanga ilikuwa ina bosi, hatukuwahi kumfunga Yanga Africa mara 3 mfululizo. Wakati Simba tunachukua mara 4 mfululizo ligi kuu NBC, hatujamfunga Yanga Africa mara 3 mfululizo. Iweje leo hii kwamba Simba tunakubali kufungwa na Yanga Africa? Simba tunatajiri, Yanga wanatajiri. Simba anasajili na sisi tunasajili. Kwa nini? Kwa maana yake ni nini, ndugu wa Tanzania na waandishi habari, kwamba Simba kinachokuja kuchangia kikubwa zaidi pale kwenye klabu ya Simba, janja janja, saliti, kuna usaliti mwingi sana.
Unamaanisha nini ukisema kwamba kuna usaliti ndani ya Simba?
Usaliti, tunaposema usaliti, sawa, ni kama huo tunakubali kufungwa mara 6 mfululizo na hapana, sio uwezo.
Si uwezo, si uwezo.
Nakumbusha mechi iliyopita, mechi ya mwisho kufungwa mara ya 6 mfululizo, sawa, mpaka mimi nimeachika na mke wangu, sawa, tunafungwa mara 6, ball position, mpira unaanza mpaka unamalizika, Simba tunaongoza. Tumefika mara nyingi kwenye lango la Yanga Africa, ni sisi. Tumekosa magoli clear chance za wazi 5. Yaani sisi tuna goli hapa. Unaona kitu eh? Sisi na goli, lakini wao wamefanya shambulio lao, wamefanya mashambulio mawili ambayo yalikuwa ni hatari zaidi. La kwanza likosa, la pili wakapata.
Wakapata.
Maana yake nini? Kwamba kuna shida iweje wachezaji wale wale wanapocheza na timu nyingine? Sawa. Kwa nini wanafanya vizuri lakini wakutana na Yanga Africa? Kwa nini vizuri? Maana yake Simba na Yanga kuna ushindi tofauti na ndani ya pitch.
Sasa kama mmeshaligundua hilo, mzizi kwa nini msiutoe?
Tatizo ni viongozi.
Kama tatizo ni viongozi, siwaambiwe?
Viongozi wetu wana viburi, wajeuri, wafedhuli. Wameziba masikio pamba. Wamechukua kitambaa cheusi, wamejifunga katika macho yao. Wanajifanya tunayoongea na tunalalamika, wanajifanya hawaoni na wanajifanya hawayasikii. Kwa hiyo ukiwahoji, ukiwasikia wakiongea katika media, utawajua kwamba hawa tayari wameshakuwa zaidi ya mashabiki au zaidi ya wanachama.
Malaika, kwa maana hiyo msimu huu tena hutegemei kupata ubingwa, hutegemei kuteseka daima tena milele. Hebu ni dadavulie hapo.
Inawezekana sisi tukapata ubingwa, ila lazima
Kama wewe ni teja unataraji Yanga kumpa pointi 6. Kama unaamini atakufunga unataraji kumpa pointi 6 home and away, una huo ubingwa utaupata kwa njia ipi?
ubingwa tutaupata.
Kivipi?
Kwanza
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna mabadiliko baada ya kuona huo mzizi?
mabadiliko bado hayajakamilika, na ndio maana anisikilize, kwa sababu Yanga Africa hata wafunga wote mpaka hivi tunavyoongea sasa hivi, hii mechi yake ya tatu ana pointi 7.
Huo ubingwa utaupataje kama haya mabadiliko? Ni sahihi.
Mnyama Simba Sports Club amecheza mechi 2 ana pointi 6. Maana yake nini? Tayari tarehe 30 tunacheza mechi yetu, tunaenda kuwashenyeta wale TRA, kazi yao kukusanya mapato, sawa, na sisi tunaenda kuwakusanyia, yani tunawakusanya wao sasa.
Young Africa anasema kwamba anakufunga home and away, alafu Azam anakufunga home and away, una pointi 12 za kupoteza. Huo ubingwa unaupataje?
Mimi nikwambie, Yanga Africa mwisho wa ubaya ni aibu. Msimu huu baada ya kocha meneja Pantev, Ule mzizi na uzuri wake, Januari tuna uchaguzi.
Sasa uchaguzi utakwenda kuufanya umeshacheza mechi ngapi?
Sawa. Mpaka dakika hii hadi kufika Januari wakati wa uchaguzi, sawa, tutajikuta tumecheza bado mechi chache, kwa sababu hii leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 10. Tarehe 30 tunacheza mechi ya tatu Simba. Tarehe 2 tunacheza mechi ya 4 na Azam.
Na Azam tayari ambaye atakushenenta.
Hawezi.
Kivipi? Kwa nini?
Azam kunishenyenta mimi kwake ametoa sare.
Mara ya mwisho amefanya nini? Ametamba kwenye uwanja wake, anasema kwamba kwa hamu zote, kwa jinsi yoyote anakusubiri.
Unajua kwa nini? Na Watanzania pia wanielewe. Azam msimu huu amejiandaa vya kutosha. Sio Azamu ile ambayo tuliozoea kwamba ni Azamu ya mteremko. Azam wamechukua kocha ambaye mwenye uwezo mkubwa, mwenye CV kubwa Afrika. Tukitaja makocha bora barani Afrika watano, Libenge yumo. Sasa na sio ubora tu wa kocha wake, na pia amedhihirisha. Sawa, Azam hajawahi kuvuka katika hatua hii kwenye shirikisho, lakini yeye amedhihirisha, amevuka bila kufungwa. Sio eh? Na yeye ndo pekee mechi moja kampiga mtu goli 7. Wazungu wanasema ni 7 o'clock. Kwa hiyo maana yake yaani nazidi kumuona Libenge ni miongoni mwa makocha au timu ambayo kwamba tunavyokutana na Libenge kisaikolojia klabu ya Simba, na ndio maana anasema nahitaji kuizungumza zaidi katika mechi hiyo baada ya kumuona kocha wangu Pantev meneja tarehe 30 tutakavyocheza mchezo dhidi ya TRA pale baada ya mechi kumalizika, mnitafute.
Mimi naomba nikurudie swali ambalo nilikuuliza pale Taifa. Safari yako ya ubingwa unaizungumziaje msimu huu? Ipo kwenye matumaini yako ama haipo?
Safari ya ubingwa A ipo, B haipo. Kisoka nimezungumzia.
Tupe sababu A haipo.
Sababu ya kwanza, kila msimu tunajenga timu. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo ni hofu yangu.
Bado mnajenga timu?
Tukisema kujenga timu, tunaona ukimuuliza mtu anasema kwamba bado hatujaunganika. Ni kweli. Usajili tunaofanya, tunaingiza wachezaji wengi, tunaondoa wachezaji wengi. Sasa katika klabu kubwa kama ya Simba Sports Club, sawa? Na hii ndiyo sababu ambayo iliyotufanya, sawa, hata tuweze kufunga mara 6 mfululizo na Yanga Africa. Kwa sababu sisi kila msimu tunajenga timu, tunachukua wachezaji wengi, alafu baadaye kumbe wachezaji wote ni wa bei ya jioni. Sasa wachezaji wako bei ya jioni, maana yake wachezaji wa bei rahisi. Tunaaminishwa katika midomo ya wasemaji, sawa, ambaye ni Ahmed Ally, kwamba tunaletea wachezaji ambao wenye quality na viwango vikubwa duniani au Afrika, lakini wakifika pa kumbe bei ya jioni. Kwa hiyo maana yake nini? Na mwisho wa siku kila msimu tunakuwa tunaanza moja. Na kuwa napata mashaka. Unaona Fadlu alivyoondoka pale Simba. Fadlu alitakiwa na klabu nyingi toka msimu uliopita. Fadlu alisema bado kuna kitu sijakimaliza kwenye klabu ya Simba. Alisema lazima nikae misimu miwili kwenye klabu ya Simba. Na huu ndo msimu wake wa pili, maskini ya Mungu ya Rabbi. Lakini mwisho wa siku amecheza mechi moja tu ya dabi ambayo ya Ngao ya Jamii. Ikawaje? Akafungwa. Alivyofungwa tu viongozi wakaanza kumtupa lawama yeye. Na lawama hizi imekuwaje? Kwa sababu kwamba kuna kiongozi ambaye alipishana naye Kiswahili. Hiyo naapa tu kodi. Na si nzuri. Walipishana Kiswahili. Yeye alimtaka Mlingo kocha, afu kiongozi akaletewa kutoka Kosi. Fadlu alikataa, alisema hapana, mimi simtaki huyu. Mlingo ilikuwa baadaye akachukuliwa Mlingo, lakini Mlingo mpaka tunaenda kwenye pre-season, Mlingo hajalipa hela yake. Mlingo anakuja kurudi hapa, anamwambia kocha, mimi sijalipo hela. Kocha akasema haiwezekani, akamwambia bosi, mpeni hela yake, kama mtaki mseme. Kiongozi mmoja yule yule ambaye ndiye aliyembania alikuwa issue ni kusaini tu, maskini ya Mungu alabi, ili kijana apewe mzigo wake. Ikawa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo sasa kutokana na haya matukio yanayozidi kuendelea madogo madogo, mwisho siku Fadlu kaondoka. Hawa wachezaji wote akasajili nani? Fadlu. Alijua namna ya kuwatumia. Kacheza mechi 3, mechi 4, ameondolewa.
Kaja kocha mwingine mpya, tunaita kocha Matatu, kocha au aka manager. Sasa kocha Matatu amecheza mechi mbili na zote mechi za klabu bingwa. Mechi ya kwanza kaonesha kwamba yeye ana kitu kikubwa, tumeshinda goli 3 na tulicheza mpira mwingi sana. Mechi ya pili, mechi ya nyumbani ya Jumapili, sawa, tumecheza chini ya kiwango. Tena wale Msingizini light kama Mungu angewapa bahati kupata goli mapema, ile mechi kwetu ilikuwa shida kubwa sana. Niliamini kusema kwamba kocha anaenda kucheza kaweka mfumo tucheze tu mpira. Unajua kuna ile mfumo si tunaongoza goli 3, tucheze tu mpira. Lakini hata ule mfumo kucheza mpira hakuna. Sisi tulikuwa tuwezi kuweza kukaa na mpira dakika 3 dakika 4. Tumenyang'anywa mpira. Lakini wale vijana Msingizini walikuwa na muda mrefu wanakaa na mpira. Bahati tu haikuwa yao. Tumekosa zaidi mara kadhaa. Mwenyewe mmeshuhudia.
Turudi nyumbani sasa, twende kwenye A, hatuwezi kupata ubingwa. Haya, B, tunapata ubingwa.
YSB tunapata ubingwa. Ubingwa tunaopata kwa aje? Lazima tuonyeshe performance zilizokuwa bora kwa timu zingine. Tuhakikishe kwamba sisi tunapokutana na timu nyingine yoyote tofauti na Yanga Africa tunapata alama 3. Baki kipolo au changamoto irudi kwa nani tutakapokuwa tunakutana. Lakini tayari naamini mechi ya kwanza Yanga Africa tutacheza kabla ya uchaguzi. Mechi ya pili uchaguzi umeisha. Kidonda, yani donda dugu lile. Tunasema kuna donda dugu ambalo ile donda ile mara nyingi huwa aliponagi haraka. Kila siku ukiamka ukitia dawa, ukiamka asubuhi limekuwa bichi tena. Lile donda litakuwa tayari limeshatoka au limeshakauka. Sasa unabaki mguu uko safi kama alivyozaliwa. Kwa hiyo Simba inakuwa Simba mpya. Na hapo ndipo napata matumaini ya nini? Ya kwamba B sisi tunaweza tukachukua ubingwa kwa sababu hizo. Azam tunaenda kucheza naye. Azam tukicheza naye sisi, kitu cha kwanza tutatafuta pointi 3. Kitu cha pili tutatafuta sare. Kwa sababu unaambiwa ukiona huyo kuna kitu atanizidi, lazima uwe na option mbili. Ili mradi tuendelee ku maintain pale kwa nafasi yetu ambayo nafasi ya kwanza.
Malaika, tuongee soka. Naona timu ndogo ndogo msimu huu ziko kitofauti. Umetazama mpira wa leo wa Mtibwa. Mtibwa hatukutegemea kama atacheza mpira wa jinsi hii. Unataraji hayo matumaini yako ya B kusema kwamba mechi zote zingine tofauti na Yanga utazishinda kwa mazingira haya yanayodhihirisha?
Of course, kwa sababu nimeona kweli, nimeona leo mpira. Ndio maana nimesema tokea awali Yanga kipindi cha kwanza ana 51 kwa 49 ball position. Kwa hiyo hakuna pahala ambapo hata kipindi cha pili Yanga hajamzidi kufika asilimia 60 ball position. Maana yake nini? Mtibwa ameonyesha kitu. Kwa hiyo sasa kupitia huyu Mtibwa, ndio maana nimesema shida iliyopo kwenye klabu hizi, klabu yetu ya Simba ni changamoto pale, ni shida moja tu. Maelewano sahihi, lugha moja, kona kona. Kona kona ndizo zinakuwa na shida. Lakini wakifika wakisema tuzungumze lugha hii moja, mimi nakuhakikishia Simba ina wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa sana. Katika usajili ambao Fadlu kaufanya, ametuachia pale Simba. Tuache utani. Yeyote mimi aniambie. Kuna wachezaji ambao wamefanya usajili ambao ni bora sana, akina Mlingo bora sana, akina Nabii bora sana, tunaona. Lakini tunaona akina Mahema namna anapocheza. Wana vitu, yani wana vitu. Tunaona beki wetu ni beki ambaye mpaka sasa hivi amecheza mechi chache, lakini kila timu na kila mtangazaji au msemaji wa soka anasema huyu beki huyu ni hapana, huyu msauzi huyu ni hatari. Kwa maana yake nini? Miongoni mwa safari ambayo Simba tumefanya usajili kwa utulivu kidogo, na hii kwa sababu aliachiwa kazi kocha, lakini mwisho siku bado hawakumheshimu kocha. Makocha wengine hataki kupangiwa, na siku zote kocha ile bora lazima kataa kupangiwa. Kwa hiyo Simba tukiacha kuwapangia pangia, Hawa wasimamizi wakuu au kama meneja.